Sasa mimi naitwa Jackob Mtalitinya, ni mmoja wa viongozi wa manispaa ya Sumbawanga. Tuna umoja wetu wa wakuu wa taasisi katika mkoa wa Rukwa, manispaa ya Sumbawanga. Katika hiyo chama chetu tulipanga kutoa misaada kwa watoto yatima pamoja na vituo vya afya. Kwa hiyo leo tumekuja kukabidhi msaada. Tuna mwakilishi wetu, naomba kwa niaba ya kikundi chetu meneja wa NBC aweze kuzungumza.
Yes, nashukuru sana mkurugenzi. Kwa namna ya kipekee tumeona tuje tuwashike mkono watoto wetu ambao baadhi yao hawaoni, hawakupata bahati ya kuweza kuona na wengine wana ulemavu wa ngozi. Kwa hiyo tunatoa hii misaada ili iweze kuwasaidia. Najua kuna changamoto nyingi, lakini tunaomba mpokee hata hiki kidogo tulichokileta. Asante sana mwalimu. Yes.
Asante, nashukuru. Mimi kwa majina ni Dr. Janet Peter Pinda ambaye ni meneja wa bima ya afya. Kwa hiyo nimeungana na viongozi wenzangu leo kwa ajili ya kuja kutoa msaada kwa watoto ambao wana mahitaji maalum. Kama alivyozungumza ndugu yangu mwalimu, hiki ni kidogo, tunakuomba ukipokee, lakini tu ufahamu kwamba viongozi wana nia ya dhati ya kuweza kushirikiana pamoja na serikali pamoja na nyinyi katika kuwalea hawa watoto katika nyanja mbalimbali ili kesho na kesho kutwa waweze kuwa na njia ambazo ni sahihi. Basi tunashukuru sana, tunaomba leo tukukabidhi bidhaa hii.
Asante sana. Ndio. Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Conrad Romano Ndenje, ni mwalimu mkuu msaidizi wa shule hii ya watoto wenye mahitaji maalum. Kama mlivyosema mkurugenzi wa Manispaa Sumbawanga, tunashukuru sana kwa kikundi mlichokianzisha kwa ajili ya kuwasaidia watoto wenye mahitaji maalum. Hapa shuleni kwetu tuna watoto ambao wanaingia darasani 86, lakini huwa wanafika mpaka 104, ila tu kwa sababu ya changamoto ya mazingira wanakotoka. Watoto hao wanatoka katika mazingira magumu sana, familia zetu nyingi maskini, wengine wanaishi na mzazi mmoja mmoja, na wengine hawana wazazi kabisa. Na watoto hawa wanatoka sehemu mbalimbali katika nchi hii. Wengine wanatoka mkoa wa Mbeya, wengine wanatoka mkoa wa Songwe, wengine wanatoka mkoa wa Katavi, wengine walikuwa wanatoka Dar es Salaam, lakini tumewarudisha kwa sababu ya changamoto ya nani ya kuwasafirisha na kwenda kuwarudisha shuleni. Na wengine walikuwa wanatoka Shinyanga, Kahama, na tumelazimika kuwarudisha kwa sababu ya changamoto ya usafiri na mazingira mengine yaliyojitokeza baada ya serikali kujiondoa kwamba hawawezi kuwasafirisha na kuwapeleka na kuwarudisha shuleni. Lakini nyinyi mnasema hiki ni kidogo, hiki ni kikubwa sana kwa watoto hao. Watoto wanapoona mkurugenzi wao anakuja na kundi kuja kuwaona, huwa wanafurahi sana. Wanaona huyu ndio baba yetu, hawa ndio mama zetu, na hawa ndio ndugu zetu. Sisi walimu pekee, pamoja kwamba tunajitahidi sana kukaa karibu nao, lakini wanapoona tofauti ya watu, makundi mbalimbali wanapokuja kuwatembelea wanafurahi sana. Hiki ni kikubwa sana. Mheshimiwa Mkurugenzi, naomba uwe na moyo huo huo, usikate tamaa. Ili hawa watoto utalipwa mbinguni huko. Nashukuru sana kwa niaba ya walimu wenzangu, kutokana na mazingira magumu ya janga hili la ugonjwa wa corona, walimu walikuwa bado hawajajiandaa kuja kupokea ugeni huu, lakini tunawashukuruni sana.
Sisi kwa umoja wetu tuna Leaders Forum ya viongozi ambao tunatoka kwenye taasisi karibuni zote za hapa mkoa wa Rukwa. Kwa maana ya kwamba ukianzia kwa rasi, ukija manispaa, lakini kwenye mabenki yote, kwa maana ya kwamba NBC, CRDB, Postal Bank, NMB, lakini tupo NHIF, NSSF, zote yani taasisi unazozijua au unazozisikia ziwe za kiserikali ambazo ndo tumeunda huo umoja wetu. Kwa hiyo sisi.
Sisi ni wawakilishi tu kutokana na hali halisi ya sasa hivi kwamba tumeona tusije wote, tunaweza tukasababisha mambo mengine ambayo ni mikusanyiko ambayo inakatazwa. Kwa hiyo sisi tumewakilisha wenzetu katika kutoa hiki kidogo ambacho tuliona tukitoe kwa siku ya leo kwenye kituo chetu cha Mazwi. Na kwa bahati nzuri tulikuwa tuko na zawadi nyingine ambazo tumepeleka kwenye kituo cha watoto yatima pale Katandala, lakini tumepeleka pia kwa kituo cha watoto wenye mahitaji maalum kule Malangali. Kwa hiyo tukasema tumalizie hapa, ambapo hapa leo tumeleta mablanketi kwa ajili ya matumizi ya hapa kwenye kituo chetu. Kwa hiyo tunaomba mpokee huu mzigo ambao ni mzigo wa mablanketi. Ni kidogo, lakini tunajua kwamba kinaweza kikasaidia kwa kiasi fulani. Ongezea nguvu, lakini moyo wa upendo katika kuwahudumia wagonjwa wote kwa ujumla. Mungu awabariki sana, tunaomba
Watumishi wenzangu wa kituo cha afya Mazwi, nawashukuru sana wana umoja wa Leaders Forum.
Yes.
Nawashukuruni sana kwa zawadi mliotuletea. Kwetu ni zawadi kubwa sana. Kwa kweli tutajitahidi kuhakikisha wagonjwa wanapata huduma stahiki, na ukizingatia msimu huu tunaenda msimu wa baridi, itatusaidia sana. Tunawashukuru sana.